Ningependa kwa ruhusa yako kuchukua nafasi hii kumwalika mbunge wa Mwala Injinia Vincent Musyoka almaarufu Kawaya ili aweze kuendelea na ratiba.
Haya. DJ, DJ. Najua mmekaa hapa kutoka asubuhi. Kwa hivyo muda ikibaki sasa tutadance, lakini kwa sasa hivi nataka ni Your Excellency to welcome you to Matungulu. And Your Excellency, we've already made our remarks. However, I want to ask Senator Tabitha. Senator Tabitha Japata, ukuja useme jambo moja ya mwisho, alafu tupatie pesa yako.
Shukran DJ, shukran DJ. Tulikuwa tumesema mengi, tumeongea na mimi nazidi kuwashukuru. Langu la mwisho, naibu wa rais, karibu sana Matungulu. Kuna mzee mmoja rafiki yangu, kwa sababu huku pia nimeunda marafiki. Mzee aliye pale nyuma, kama aweza simama dakika moja. Yule mzee ni mzee ndio chairman wa farmers, inaitwa Kimiti Farmers Society. Wako na acres over 8,000, kile wanahitaji ni title deeds peke yake. Na mimi najua wewe na rais vile mnashirikiana, na kwa hiyo heshima tutasaidia hawa wazee kuweza kupata hizo title deeds. Waweza salimia naibu wa rais peke yake tu, msalimie kwa mkono, hayo tu. Asanti sana, thank you so much. Ehe, pia mimi natoa.
Leta pesa.
Pia mimi natoa. Mwendete na yenyu muombe ke yachendie.
Hata hiyo. Udhetu oh 100,000, asante sana. Haya. Your Excellency, I want to recognize the following ambao wametusaidia sana, wamezungumza tayari, lakini nataka wa wave wajue. Na nataka nianzie na Kadhumo Simon. You can shake His Excellency. He's a guy amekuwa anatusaidia kupanga hii function na wengine watatu hapa. Wapi Frida? Frida, asante. Asante sana Frida. Frida ni aspiring women rep na yule Kadhumo ni our aspiring member of parliament hapa. Na pia tuko na mwingine ambaye tumesaidiana sana na yeye kupanga hapa ni Mheshimiwa Kikawa. Is a sitting MCA. Huyo ni sitting MCA wa UDA. Pia again huyo ametusaidia sana. Na pia tuko na James Mwangangi. Wapi James Mwangangi? James Mwangangi. Your Excellency, I also want to recognize the presence of our speaker who joined us with a host of members of the County Assembly. Karibuni sana. Without much ado, Your Excellency, like I said, we've made our remarks, we've made our speeches. I want to welcome you to address this crowd. Na tayari tumeongea na tukasema kwamba this is an open zone, na tulipata nafasi hata rais akatusalimia kwa simu na tukafurahia sana. Kwa hivyo nataka nikukaribishe wakati huu, Your Excellency, karibu sana.
Haya, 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 haya. Mbaitu mwiyaseo. Mbaitu mwiyaseo. Mwiyaseo ingi.
Mwei ni museo mavinda othe. Asante sana waheshimiwa wote ambao wamefika, wananchi, viongozi wa hapa, wazee, akina mama, vijana. Nimeshukuru vile nimefika hapa. Pole tumechelewa kule Makueni, lakini tunashukuru Mungu tumefika hapa. Ya pili niseme ya kwamba wale viongozi wenzangu walifika hapa mapema, wameshaongea. Hata rais ameniambia amewasalamia na simu. Ni kweli si kweli? Na amesema anakuja hapa hivi karibuni. Is that true? Mnakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto jameni. Rais akuje asikuje? Rais asikuje asikuje? Wacha wana Matungulu wale wanasema rais akuje, nione kwa ishara ya mkono. Kwa hivyo mimi yangu ni machache. Kwanza kabisa niseme ya kwamba wakati tulikuwa na campaign ya uchaguzi huko 2022, sisi viongozi wa Kenya Kwanza na UDA tulikuwa tunasema ya kwamba tungetaka uchumi wetu na nchi yetu iwe ni ya kuzingatia sana sana mahitaji ya mwananchi aliye mashinani. Na tukasema Mungu akitujalia tuwe na uongozi, tutahakikisha kwamba tumesaidiana na wananchi huku mashinani ili kupanua biashara zao, kupanua mazao yao, kuwasaidia ndio wapate mapato zaidi. Ile program ambayo tulisema ni bottom up. Mnakumbuka hiyo bottom up? Ya pili tukasema kazi ni kazi. Tusidharau kazi ya mtu. Kama mtu mama ni mama mboga, hiyo ni kazi. Kama kijana ako na biashara ya mkokoteni ama ya bodaboda, hiyo ni kazi. Kazi ya kinyozi ama saloon ni kazi. Tukasema kazi ni kazi. Kweli si kweli? Wea ni wea. Wea ni wea. Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema kazi ni kazi jameni? Kazi bora, kazi inakuletea mapato. Mahali unatoa school fees ya watoto, mahali unatoa chakula kwa familia yako, hiyo kazi iheshimiwe na isaidiwe na serikali, ipanuke kidogo, uongeze mapato yako. Tusiwe tu tunashughulikia biashara kubwa kubwa, alafu huku mashinani hatuna haja na wananchi na biashara zao ndogo ndogo. Program hii ambayo imetuleta hapa ni ya kuhakikisha kwamba wale ambao tuko katika uongozi tutafute njia kwanza kabisa za kutafuta njia za kutafuta ajira kwa vijana wetu ambao wamesoma ili wapate nafasi za kazi. Wale ambao hawataki kazi wanataka biashara, tuwasaidie biashara zao ziinuke. Na nikiwa hapo niseme ya kwamba ndio umeona ya kwamba tumekazana sana sana kusaidia mambo ya kilimo. Ndio tumekuja na program ya fertilizer ya bei nafuu, ndio wakulima waweze kumudu bei ya mbolea, wakuze mahindi na vyakula vingine vya kutosha, wapate pesa zaidi, na pia tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ile fertilizer tulikuta ikitoka shilingi 7,000, 6,700, 6,500 kwa gunia moja ya kilo 50, tukatumia pesa ya serikali kuteremsha hiyo bei, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500, ili wakulima wengi wapate hiyo mbolea, wakuze kilimo na wapate pesa zaidi kupitia kilimo. Hiyo mbolea imetumika kukuza kahawa, na sasa kahawa ile bei ilikuwa chini, tumeipandisha. Ile kahawa kilo moja ilikuwa 50 shillings, 60 shillings, imefika 120, 130, 140 mpaka 150. Wakulima wengine wameanza kulipwa.
Na tunaendelea kusongesha bei ya vyakula ama mazao ya kilimo, kwa sababu bei ya mazao ya kilimo ikiwa bora, mwenye kusaidika sio mtu mkubwa, sio tajiri, ni mkulima hapa katika mashinani. Niguo kana tiguo? Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo tunakazana na hiyo kazi, kuna mahali tumeifikisha, lakini bado imebaki, kwa sababu vile tunaongea mambo ya kahawa, najua sehemu zingine hapa Machakos siko na kahawa, lakini tunajua vile vile tuko na vyakula vingine vinakuwa hii sehemu ya Ukambani, lakini kwa muda mrefu havijapewa msaada wa serikali, havijaangaziwa ili bei ya hiyo vyakula ama mazao ipande juu. Huku Ukambani ni mahali pazuri sana pa kukuza matunda kama machungwa, kama maembe, vyakula kama mbaazi. Ni mwizenzo, ni mwizenzo sinakuwa huku Ukambani, na ndengo, na ndoko, na masungwa, na maembe. Mungetaka serikali ishughulikie hiyo vitu ndio bei yake ipande, wakulima wapate bei zaidi kutoka hiyo mazao. Kwa hivyo hiyo ajenda ya kilimo tunaizingatia. Watu wengi hawaoni maana, lakini watu wengi Kenya ni wakulima, mapato yao yanatoka kwa kilimo. Ndio unaona tunaweka pesa mingi ya serikali kuinua kilimo na kusaidia wakulima wapate mazao yao na wapate bei bora. Jambo la pili tukasema ya kwamba wale wananchi ambao sio wakulima ni wanabiashara ndogo ndogo. Ndio umeona tumekuja na program ya kujenga masoko ya kisasa. Na katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 400. Kati ya masoko 400, masoko zaidi ya 15 yako hapa Machakos County. Iko soko kubwa tunajenga kule Machakos Town ya 450 million. Iko soko ingine kubwa kule Matuu ya 350 million. Na hata sehemu zingine za Machakos ikiwemo Tala hapa Matungulu, ikiwemo hapa Oldonyo Sabuk, ikiwemo Koma. Hizi mahali zetu ambazo town zetu hapa zote tunajenga masoko ya kisasa ili akina mama wetu na biashara wadogo wadogo kama wachuuzi waziusie, wasiwe wanauza bidhaa zao wakipigwa na jua na mvua na vumbi. Wawe na soko ya kisasa mahali kuna starehe, kama wanabiashara wale wengine wakubwa wakubwa. Tunasambaza hiyo starehe ifike mashinani katika kila soko, ikiwemo ile tutajenga hapa. Katika ile masoko tunajenga hapa, najua iko moja ya Tala, iko ingine ya Sabuk, iko ingine pale Koma. Hiyo masoko yote na hata pale Joska tutajenga soko ingine. Hiyo masoko yote iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko pia na mahali pa wale akina mama wako na watoto wadogo. Badala ya ukae nyumbani kwa sababu mama amepata mtoto, unakuja naye anawekwa pale, wale watoto wadogo watawekewa mother's room ama lactation room. Mama anauza mboga yake na nyanya na sukuma, watoto wako pale, wako na wale wanatunza. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka sokoni, anaingia mother's room, ana sort out mtoto, anaendelea na biashara baadaye. Wamama hoye! Wamama hoye! Si mtoto ni baraka jameni? Kwani mtoto ni hasara ama ni baraka? Mbona ni akina mama peke yao wanasema ni baraka? Wanaume, kwani hao watoto wanatoka wapi? Si mtoto ni baraka kwa sisi sote? Ni baraka, sio baraka? Kwa hivyo tunataka mama, ukijifungua, ukipata mtoto mdogo, hii masoko ambayo tunajenga itatusaidia kuendelea na biashara zetu na pia kuchunga watoto wetu, kwa sababu iko na mother's room. Na kwa vijana wetu ambao wanaelewa mambo ya kompyuta na mitandao, badala ya kukaa pale sokoni ukingojea kufanya mambo ya siasa, Na saa ingine ni mwanasiasa tu anataka kupatia pesa kidogo ndio ukapige kelele kwa mpinzani wake. Tungetaka kila soko katika ghorofa ya juu tunaweka ICT hub ama ile mahabara ya kompyuta. Serikali iweke kompyuta za bure na internet ya bure, ndio vijana waende pale. Wale vijana wanaelewa mambo ya mitandao na internet, wanajua bora uko na kompyuta na bora hiyo kompyuta iko na mtandao. Kuna biashara pale inaitwa e-commerce, biashara ya mtandaoni, na kuna ajira ambayo unaweza fanya kazi pale mtandaoni ujipatie pesa, bora uko na kompyuta na uko na mtandao. Iko kazi ya website design, iko kazi ya app developer, iko kazi ya transcriber, iko kazi ya foreign exchange trading. Bora uko na kompyuta na uko na mtandao. Ndio tunaweka katika hiyo mahabara ambazo tunaweka za ICT kwa hiyo masoko, tuwekee vijana wetu kompyuta 200 za bure za serikali na ziko na internet. Na wakati wamama wanauza huku chini, vijana wako kwa ghorofa pale wanajitafutia biashara na mapato katika mtandao. Ndio vijana wetu wasiendelee kukaa hivyo bila matumaini. Wale wengine vijana tunawatafutia kazi. Mnajua ya kwamba rais ametangaza kurejeshwa kwa ile program ilikuwa imekomeshwa hapo awali. Ile ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana zamani, baadaye ikaitwa kazi mtaani. Kutoka mwezi huu rais ameamrisha kazi mtaani, Climate Works irudi, ndio vijana waanze kufanya kazi na kupata hela kila siku kupitia jasho yao na kupitia juhudi zao. Na hiyo kazi mtaani, Climate Works, ya kusafisha miji yetu, ya kupanda miti, ya kutengeneza mazingira, Climate Works kazi mtaani itasaidia vijana zaidi ya 110,000 ambao watapatikana katika taifa letu la Kenya, na tutahakikisha kila kaunti na kila sub county katika taifa la Kenya tumeajiri vijana ili kuwe na usawa katika nchi yetu. Wengine tunawatafutia kazi majuu, ile program ya kazi majuu. Wale vijana ambao bado mko na nguvu na mngetaka kwenda ng'ambo, bora serikali wasaidie kupata passport. Unaenda pale ng'ambo, unafanya kazi, unajengea mzazi nyumba, una save pesa yako, unajenga nyumba yako. Ukikaa baada ya miaka 6, miaka 7 na umesikia umechoka na umesave, unarudi ile capital ambayo umesave, unakuja hapa, alafu tunajenga nchi yetu, kwa sababu sio lazima ukae huko milele. As they say, west or east, home is best. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuko na program ya kazi majuu, tuko na program ya kazi mtaani, tuko na program ya kazi mtandaoni, kwa sababu kazi ni kazi. Vile vile mnajua ya kwamba tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing ya manyumba nafuu inasaidia wananchi kupata manyumba kwa bei nafuu. Wananchi ambao hawangemudu manyumba wapate nyumba kwa bei nafuu. Lakini vile vile hiyo program ya manyumba ya bei nafuu inatusaidia kufufua sekta ya ujenzi. Wale wanauza mawe, najua mawe mengi na mchanga zinatoka hapa Ukambani, hapa Machakos. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo kwa sababu tuko na program kubwa ya kujenga manyumba all over the country, ni kumaanisha kwamba wananchi wetu hapa Ukambani, wale wako na mambo mawe ya kware, wako na mchanga, wako na kokoto, watapata riziki zaidi, biashara zao zitapanuka zaidi na wataajiri Wakenya wengine katika biashara zao. So that is the program government is having to bring incomes to the pockets of ordinary Kenyans through agriculture, through the market construction and affordable housing program, na vile vile kutafutia vijana wetu kazi kwa njia zozote zile. Hiyo program ya kujenga manyumba ya nafuu iko na faida ya tatu.
Faida ya kwanza nimesema inasaidia mwananchi ambaye hangepata nyumba kwa bei nafuu apate nyumba, makao mazuri. Faida ya pili, sekta ya ujenzi, mchanga, kokoto, changarawe, biashara hizo zitakuwa zinapanuka. Na faida ya tatu ni kwamba hii program ya affordable housing inatupatia ajira kwa vijana wetu. Already vijana 250,000 wanafanya kazi katika sehemu nyingi za Kenya katika program ya affordable housing. Iko mafundi, fundi wa mbao, fundi wa stima, fundi wa mawe, watu ya mkono wa kusaidia mafundi, iko structural engineer pale, iko quantity surveyor, iko architect pale. Hakuna mtu hana kazi, kutoka engineer mpaka mtu ya mkono wa kusaidia fundi. Already 250,000 young people are gainfully employed. And the housing program is not stopping anytime soon because we have enough resources through the housing fund to build as many homes as possible for the majority of the people of Kenya so that we can take our country to the next level of development. Vile vile tunajua sio kila family iko na stima. Tuko na program ya stima inaitwa Last Mile Connectivity, na tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na stima. Hapa Machakos, projects ambazo zinaendelea katika constituencies zote za Machakos ni projects za 1.4 billion shillings ambayo itahakikisha ya kwamba familia mpya 6,500 zimepata stima. Na wakati niliangalia allocation ya various constituencies, niliona hii ya Matungulu iko chini. It's about 100 million, hii iko chini sana. Mimi nataka nikuulize, nitafutane na hao viongozi wenu, tuende tukatafute tuongeze pesa ya stima ya Matungulu? Munanituma niende nikawatafutie pesa zaidi ya stima? Wangapi wanasema stima, tuongeze pesa ya stima? Kwa sababu watu ya Matungulu lazima wapate haki yao ya kimaendeleo. Kuna watu wengine washenzi walikuwa wanasema ati oh, sijui nani alipiga kura, nani hakupiga kura. Ati kama hukupiga kura huwezi pata maendeleo. Hiyo ni kinyume na katiba. Katiba inasema wakati tunatafuta uongozi, mwenye anachaguliwa anakuwa kiongozi wa kila mtu. Sijui kama tumeelewana. Vile Rais Ruto amechaguliwa ni rais wa kila mtu, na kila sehemu ya Kenya lazima ipate haki ya maendeleo, kwa sababu kura, vile mtu alipiga kura ni haki yake, hawezi lazimishwa, lakini ni Mkenya na analipa ushuru, si lazima ashughulikiwe kama Wakenya wengine. Si mulisikia wale watu ya shares walikuwa wanasema sijui nani ako na shares kwa serikali, nani hana shares. Mambo ya zamani. Watu katika karne hii wanaongea mambo ya 15th century, mambo ya Vasco da Gama. Mtu akiongea unafikiri ni Stone Age. So Rais Ruto ambaye ameongea na nyinyi kupitia simu hapa, mimi amenituma niwaambie hivi watu ya Matungulu na watu ya Masaku. Yeah? Amesema wale walimpigia kura siku ile 2022, anasema asante na anaomba mpigie siku ingine. Vile vile wale labda hawakumpigia kura siku ile, pia anasema hiyo ni haki yenu na anaomba huko mbele mpigie pia. Lakini vile ile mlifanya ni haki yenu, lakini huko mbele mkumbuke. Mtamkumbuka huko mbele? Ya ukweli, ya ukweli. Eh? Sio ngengano. Eh? Wacha nione wale wanasema tutam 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 tutam. Ala. Mumeamua eh? Ololo. Watu wengine unajua bado wako kwa usingizi. Hawajui dunia imesonga mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru, nataka niwahakikishie nikiwa naibu wa rais na msaidizi mkuu wa rais katika kuendesha masuala ya Kenya. Mimi nitakuwa mtetezi wenu na mtetezi wa kaunti zote 47 za Kenya na maeneo bunge 290 ya Kenya ikiwemo Matungulu. Nitakuwa mtetezi wenu Barabara zenu, stima zenu, maji yenu ipatikane pale serikali. Ama namna gani jameni? Ama mnataka nitetee wengine pande ingine niache pande ingine? Eh? So wale wako na mambo ya ukabila wakwende na wajue wanaturudisha nyuma. Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione wale wanasema wasonge wakisonga. So najua kuna barabara yetu ilikuwa imekwama hapa ya kutoka Tala kwenda Sabuk. Sasa tumetafuta pesa ya kulipa contractor arudi ndio amalize hiyo barabara, kwa sababu uchumi ulikuwa umetutatiza the last 2 years, hatukuwa na pesa ya barabara. Lakini niko hapa kutangaza kwa niaba ya Rais William Ruto, barabara yenu ya kuunganisha Tala na Oldonyo Sabuk, sasa tumepata pesa ya kurejesha contractor ili mrejewe barabara. Matungulu hoye! Matungulu hoye! Tuendelee na hiyo program. Mungetaka lelu, nimukwenda lelu na stima na kiw'u, tuendelee na hiyo barabara. Wangapi wanasema tutafute pesa ya lelu, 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 lelu? Bas, sasa ndio tunasema vile tunasaidiana kwa hiyo mambo hiyo yote, hata biashara zetu tusisahau. Ndio unaona tuko na program kama hii. Iko makosa gani tukisema ya kwamba vikundi vya akina mama ambavyo members wako na stock kidogo, pesa kidogo 5,000, mama ako na 5,000 hapo, iko makosa gani hiyo mama, viongozi wakijumuika pamoja wasaidie hiyo vikundi, ule mama alikuwa na stock ya 5,000 aongezewe ingine 5,000 ifike 10,000. Iko makosa? Iko makosa? Kuna watu wanasema iko makosa. Kuna makosa jameni? Iko makosa gani? Hawa vijana wetu ya bodaboda, wengine bodaboda imekwama kwa sababu imekosa spare part ya shilingi 5,000. Wengine ni side mirror amekosa na anasumbuliwa na polisi. Iko makosa gani kusaidiana na kina bodaboda wapate ile spare ambayo itafufua pikipiki yake ndio alishe familia yake na hiyo biashara? Iko makosa jameni? Unajua watu wengi wanasiasa wa Kenya wamezoea madharau. Hawakumbuki wananchi wakati hakuna kura, wakati hakuna uchaguzi. Wanangojea uchaguzi unatangazwa ndio wanakuja. Ndio wanakumbuka kuna mama mboga. Wananunua apron ya shilingi 100 ya kudanganya mama mboga ndio awapigie kura. Wananunua reflector ya shilingi 70 ya kudanganya mtu ya bodaboda ndio awapigie kura. Sisi tumesema tutasimama na wananchi saa hii, wakati hakuna kura, hakuna uchaguzi, hakuna campaign, ndio tutembee na nyinyi, ndio ikifika huko iwe rahisi kuzungumza tukiwa pamoja. Ama namna gani jameni? So tuendelee na hii program, tuendelee na program. Vile vile tuko na program nyingine ya serikali, ya pesa sasa ya serikali, ya inaitwa Nyota. Nyota program ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Nyota. Nyota ni ya biashara ambazo tungetaka kuzipanua kwa kuzipatia grant ama pesa ambayo sio ya kulipa. Na tunatafuta biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa.